Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Wakili Tundu Antipas Lissu ameonyesha kutoridhishwa na hatua ya upande wa Jamhuri kuomba kuahirishwa kwa kesi yake ya uhaini inayomkabili, akidai kuwa kucheleweshwa kwa uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka DPP ni kinyume na taratibu za kisheria na haki ya msingi ya mtuhumiwa. Kauli hiyo ameitoa leo Julai 15, 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakati wa usikilizwaji wa shauri namba 8607 2025 ambapo alifikishwa kusikiliza maendeleo ya shauri hilo ambalo limekuwa likisubiri maamuzi ya DPP kwa muda mrefu. Lissu ambaye anakabiliwa na tuhuma za uhaini kutokana na matamshi na matendo yanayodaiwa kuhatarisha usalama wa taifa, alieleza kuwa tayari DPP amelisoma jalada la kesi hiyo na kwamba kwa mujibu wa sheria, kama jalada hilo limekamilika, lilipaswa kuwasilishwa Mahakama Kuu na taarifa rasmi kutolewa mahakamani kuwa hatua hiyo imechukuliwa. Na nukuu maneno ya Tundu Antipas Lissu: "Tunazungumzia suala la kisheria hapa, si hisia au matarajio. Kama DPP amelisoma jalada hilo, basi kulingana na utaratibu lazima aeleze mahakamani kama ana nia ya kuendelea na mashtaka au la. Si sahihi kuendelea kuchelewesha haki kwa namna hii," alisema Tundu Antipas Lissu kwa msisitizo. Wakili huyo na mwanasiasa maarufu ambaye amekuwa mahabusu kwa zaidi ya miezi 4 sasa, ameeleza kuwa hali ya kuwekwa mahabusu bila kufikishwa Mahakama Kuu wala kupewa dhamana ni adhabu isiyo ya lazima na inakiuka haki zake za msingi za kikatiba. Alifichua pia kuwa katika mazingira ya sasa ya mahabusu anashikiliwa karibu kabisa na wafungwa waliopatikana na hatia ya kunyongwa hadi kufa. Hali hii haivumiliki. Kukaa karibu na watu waliopatikana na hatia ya kunyongwa ni ya kisaikolojia na haifai kabisa kwa mtu ambaye bado hajapatikana na hatia yoyote, alieleza kwa uchungu. Upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi ulieleza mahakama kuwa bado unasubiri maelezo rasmi kutoka kwa DPP na hivyo ukaomba kesi iahirishwe hadi tarehe nyingine ili kupata mwongozo zaidi. Ombi hilo lilikubaliwa na mahakama na kesi ikaahirishwa hadi tarehe nyingine itakayopangwa. Kesi ya Lissu imezidi kuibua hisia kali kutokana na wananchi na wafuasi wa Chadema wakidai kuwa ni sehemu ya mkakati wa kisiasa wa kumdhoofisha kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Viongozi wa chama hicho wamekuwa wakifuatilia kesi hiyo kwa karibu, wakiwataka wadau wa haki za binadamu ndani na nje ya nchi kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo kwa makini. Wakati huo huo, mashinikizo yameendelea kutolewa kwa DPP kutangaza uamuzi wake kuhusu kesi hiyo kwa mujibu wa sheria ili haki iweze kutendeka kwa wakati. Lissu ameendelea kusisitiza kuwa anaamini katika utawala wa sheria na yuko tayari kujibu mashtaka yoyote mbele ya mahakama na si kwa kucheleweshwa kwa hila au sababu zisizoeleweka.